Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Duncan Tunje, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninatokea Majengo Mapya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa katika hali ya ugeni ndani ya miezi 3 sasa. Nimeingia hapa kutoka mwezi wa kwanza Januari na nimemaliza miezi 3. Ninaomba kujiunganisha rasmi ya kwamba niko katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Na niko pamoja na familia yangu, watoto wangu. Ni baba ya watoto watano, na pia pale nyumbani tunaishi na sister yetu ambaye kwa sasa hayupo, hajakuja, yuko masomoni, hajakuja kwa likizo, lakini ningeomba kati ya wale familia yangu tukaweze kuwa hapa ili wakaweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Niko nao hawa wavulana wawili na wasichana watatu. Pale nyumbani tuko naye pia msichana wetu, sister yetu ambaye kwa sasa hayupo, bado yuko kwa masomo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mmoja yuko Nyahururu kwa ajili ya masomo, huyu yuko Gilgil, huyu niko naye hapa, huyu mmoja yuko pale Mombasa, na huanga tunaachwa sisi wawili tu pale, watatu, kaka kadogo na mama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimejiungamisha rasmi kwa sababu maalum ambayo hata nikionekana pale nje ninafanya mambo ya dhihaka, ninafanya mambo ambayo hayafai, uweze kuniidentify yule ni mshirika wa Mzee Tony. Mtoto wa Mzee Tony. Bwana Yesu asifiwe. Na hadi na hao watoto na mama watoto, hadi anapoonekana huko nje pia aonekane, basi kwa maovu kwa mema ajulikane huyu ni mtoto wa Mzee Tony ambaye anafanya mambo haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na urasmi wangu nataka nikamilishe hasa kwa kujiandikisha pamoja na watoto wangu. Kwa hiyo naomba yule mwenye kuchukua hela kwa ajili ya registration ajitokeze ndio niweze kumpea, tukaweze kupeana registration zetu, tukaweze kuendelea mbele.
Amen. Tupigie Yesu makofi tukaribisha familia hii. Nawapokea kwa upendo wa Mwenyezi Mungu aliye hai pamoja jinsi mlivyo. Muwe huru katika nyumba ya Mungu na Mungu awabariki. Amen. Shangilia Yesu. Unaweza ukaja ukawasalimia hapo. Wape mkono pale, kama unaweza kumpa mkono, mpe mkono kulingana na jinsi yako, unaweza ukamhagi tu vizuri. Kwa upendo tuwakaribishe. Wamekuwa hapa tumewaona, na sasa ni wana halisi katika madhabahu. Kuna vijana, kuna mama, kuna mzee. Haya, mzee unaweza ukapata mzee mwenzako ukamsalimia. Vijana wa kiume, kuna kijana wa kiume yuko hapo ukamsalimia pia. Wapokee tu kwa upendo, ni vizuri.
Na kuna mamangu hapo, mama nilimleta huku kwa kanisa, alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na amefura tumbo, na nashukuru Mungu kwa uponyaji wake.
Amen.
Kwa hivyo nimekuja ili tuweze kushirikiana pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elvina, nilikuwa kazini alafu nikaacha kidogo, nitakuwa hapa.
Amen. Amen. Karibu sana.
Haleluya.
Amen.
Safari mbali, mamangu ni huyo hapo,
Amina.
tutakuwa tukishiriki sote.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Robert Kazungu Charo. Ninaishi hapa Majengo Kanamai, lakini nyumbani ni Ganze. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa shule na leo nimeamua kuwatembelea ili kuwa na nyinyi pamoja, ila huenda Jumapili ijayo nikakuwa sitapatikana katika kanisa hii kwa sababu nitakuwa na safari ya kuelekea kule nyumbani Ganze. Kuna shughuli fulani nahitaji kuzishughulikia mimi kama mwanafunzi, kwa hiyo mtanisamehe nisipokuwa pamoja na nyinyi. Kwa hayo machache, Mungu ayabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Thomas, natokea maeneo ya Majengo. Nimekuja hapa kama kuwa mshirika wa kanisa hili.
Amen. Karibu.
Nilikuwa nikienda kanisani lakini nikaja nikaacha, sijui kwa sababu gani, lakini kwa sasa nimeamua kumgeukia Yesu.
Amen.
Na nikiangalia pengine kwa utaratibu wa kazi yangu huenda nikakosekana Jumapili ijayo, kwa sababu huenda nikawa kwa duty yangu. Nisipokuwa kwa duty basi nitaweza kuwa na nyinyi pamoja. Asanteni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nawasalimia nyote katika jina la Bwana. Kwa majina naitwa Mwamwe Nsuma, ni mkaaji wa Chumani. Nimekuja tu kuwatembelea na niko pamoja nanyi mpaka wakati tutakapomaliza. Mungu atubariki.
Amen.
Msalabani sisi sote tusafishwe, sote tuwe safi. Haleluya, ah, haleluya, ah, haleluya, ah, haleluya. Sasa yuko hai, tumshangilie, tumsifu Mungu wetu, yeye atupenda. Sasa yuko hai, tumshangilie, tumsifu Mungu wetu, yeye atupenda. Haleluya, ah, haleluya, ah, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashangilia kufufuka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tunashangilia kufufuka kwa Yesu. Nikiwa mmoja nasikia kumshukuru Mungu tena kwa mara nyingine ambayo ameniwezesha kufika siku kama ya leo ikiwa ya Pasaka. Bwana asifiwe. Sijui wewe unaibebaje. Bwana asifiwe. Lakini ndani yangu naibeba na uzito mkubwa. Bwana asifiwe. Nakumbuka Yesu alipowekwa pale msalabani. Nakumbuka mapigo aliyopigwa pale msalabani. Nakumbuka alipozikwa pale kaburini, na siku ya leo amelishinda kaburi akiwa yuko hai, akiwa amefufuka na maisha yangu mapya, akiwa amefufuka na breakthrough yangu katika huduma, akiwa amefufuka na maendeleo yangu, akiwa yuko hai ndani yangu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasikia kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama unakumbuka nini pale msalabani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote nazidi kumpa Mungu shukrani kwa wakati mwingine kama huu ambao amelinda jamii yangu, amenilinda mwenyewe, amenitetea, amenipigania, amenipa tena hatua hii ya kufika katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikiugua moyoni mwangu namwambia Mungu, unapokumbuka wengine, unapofufuka ndani ya mioyo ya wengi, naomba Bwana ukafufuke ndani yangu. Bwana asifiwe. Kuna mwingine kabisa alijinyima kwa ajili ya hii siku kama ya leo. Bwana asifiwe. Lakini wengine tumelala, tumerelax, tumekosa kazini kama kawaida tu, tutarudi Tuesday. Bwana asifiwe. Lakini ni vizuri kabisa ukakumbuke hii siku. Bwana wa mbinguni.
Mariam Kalama, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ya hapa nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa siwezi, nimebeba mzigo, nasikia mwili wangu ni mzito. Lakini wiki ya kwanza nikaombewa na mama Agnes. Mara ya pili nikarudi tena nikaombewa na pasta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu, hii Jumapili hii ni Jumapili ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu, Mungu anazidi kuendelea kuniponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo nitakuwa mshirika wa hapa. Na hiyo machache na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Namshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kwamba Biblia inatuambia kwamba anayemtegemea Mungu hataaibika na ni kama mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Hautingisiki. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Ushuhuda wangu, nilikuwa na shida fulani ambayo ilikuwa inanifuata fuata. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nikienda kule kanisani sipati ile kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa na dada pale aliyenileta, alikuwa anasema wewe mbona hauendi tena kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Ile kanisa ninaenda sipati ile kitu nataka mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nasema siku moja nitarudi kule kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kilifanyika mpaka nikajipata nimekuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vilikuwa vimenifuata usiku na kunikamata roho, nasikia yavutwa, na nikachukua sadaka nikaja nikaombea. Bwana Yesu asifiwe. Na toka siku hiyo hizo vitu hazijakuja tena kwa mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu mlioko hapa. Mungu, mtu asivunjwe moyo na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa shikilia huyu Mungu, shikilia pastor, shikilia mama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu nimekuja hapa. Nilikuja last week, hii Jumapili ya juzi sikuja, lakini Mungu ameniwezesha na natamani kubaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikunywe maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanateseka kule nje, lakini wanapoenda kanisani anaenda tu kama as usual, anarudi as usual. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali hapa ukiingia hurudi vile ulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu nimehudumiwa pale, namshukuru Mungu sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Mimi kwa majina naitwa Evelyn Kache, ni Mgiriama. Bwana Yesu asifiwe. Hayo machache, Mungu awabariki.
Asiwe kanisa. Anayeniona nipungie mkono yani. Amen. Kwa majina wasionijua mimi naitwa Emmanuel Ngari, nimeokoka na Yesu ni Kristo. Mimi huwa napenda kucheza kurukia Yesu hapa mbele ni kwa sababu ya umbali alionitoa wapendwa. Kwa ukweli tangia mwaka jana mwezi wa 11 hadi sasa kupitia madhabahu ya Mtumishi Tony nilikuja toa sacrifice hapa kutoka hiyo mwezi wa 11 hadi sasa ugonjwa kwangu hakuna. Yaani toka hiyo siku mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo hii homa yenye inanifuata mimi ni mafua peke yake, yani kwa ajili ya kazi kule, vumbi la nguo kule kazi, yani kupitia madhabahu haya. Alafu nyingine, shuhuda nyingine ni kwa ajili ya bibi yangu huyo hapa. Kwa sio mjua bibi yangu wangu kuona kidogo. Asiwe Yesu. Alikuwa na shida ya tumbo, alikuwa sumbuliwa na tumbo, tukaja kwa mtumishi wetu, akaja akatuombea na tulifuata maagizo yake. Wapendwa, kiukweli hii madhabahu ina nguvu. Wale wasioamini, nataka ujaribu kufanya hiyo kitu yenye mimi nilifanya. Nilichukua dhabihu zangu nikaja eka hapa na tukaombea hiyo siku. Sasa alikuwa na shida ya tumbo, yani ile kitu nyingine ilikuwa hakuna, lakini sasa kiukweli iko sawa. Na kupitia madhabahu. Amen. Yeah. Mimi huwa napenda kuruka sana hapa wapendwa, ni kwa ajili ya furaha ya madhabahu hii yetu hapa. Hii madhabahu wapendwa ina nguvu. Msinione hapa wanapenda kucheza sana hapa mbele. Ni kwa ule wema wenye haya madhabahu yanafanya kazi. Kwa ule mwenye haja ya amini, wapendwa, njoni mfanye kitu na naamini yule mwenye haja tendewa atakuja pia, atasimama hapa mbele na atashuhudia yale mema aliyoyakuta katika nyumba hii ya Mungu. Ni hayo machache na mengi, Mungu ayabariki.
Furaha jameni, ilikuwa ni ombi langu tena sana kakangu akuje kanisani. Ilikuwa ni last year alipokuwa bibi yake ni mjamzito, alikuwa anapata shida tena sana. Nikamwambia njoo kanisani uombewe na bibi yako, lakini ni ile tu ananiambia sawa dada, nitakuja nitakuja. Lakini nilikuwa nikimlilia Mungu, Mungu hadi lini hali hii? Mungu hadi lini hali hii? At least wakuje kanisani wakombolewe. Alipojifungua yule mtoto akawa ako na shida kiasi. Tulipoenda nyumbani Disemba, sasa ni ile nakaa naugua ndani ya moyo. Ni sasa huyu nitamconvince vipi mpaka afike kanisani? Nikiangalia penye mimi naweza nikamsimamisha mpaka nimwelezee basi kuko na 1 2 3 hapa nyumbani kuna hivi na hivi. Ninakosa ile ujasiri, lakini langu ilikuwa ni ile tu kuomba kuomba. Nilipokuja huku ile January, mtoto ndo alikuwa ameangushwa na ile pepe punda, ile nyuni. Mtoto anasumbuka kunyonya, hanyonyi mpaka sasa hivi bado hanyonyi. Nikaja nikamwambia Mama Agnes, nikamwambia basi chukua hatua, ambie kakako akuje. Nikampigia simu nikamwambia, lakini haikuenda through. Akaniambia sawa dadangu nitakuja, lakini nilikuwa nikilala ni vile vitu vyenye naonyeshwa alikuwa kuko na pingamizi. Nikazidi kuomba Mungu, hata wakati mwingine huwa anasema Mungu amenitendea hili, hata lile lenye bado hajatenda, naamini Mungu atatenda. Naamini Mungu ametenda leo mpaka kakangu ameingia kanisani. Na wifi yangu jana alipenda kimtu kunipigia simu akaniambia mtoto hanyonyi tokea jana mpaka sasa. Nikamwambia we beba imani, kesho rauka. Mimi huwa narauka. Rauka tukuje tuende sote kanisani. Nikijua ni wifi yangu ndo anakuja yeye peke yake na mtoto. Kuangalia hivi mpaka brother yangu yuko hapo nyuma. Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu tena sana, nina imani mpaka yeye naye ameamua kuokoka. At least najua niko na waria pale kando yangu pia mimi, at least tupigane vita vizuri. Asifiwe Yesu. Ni hayo na mbarikiwe.
Asifiwe. Tusalimianeni hewani. Haleluya. Kwa majina naitwa Esther Maluki, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nilipoingia mahali hapa nilikuwa na shida nyingi. Bwana asifiwe. Nilikuwa niko mgonjwa wa figo, siwezi hata kuongea, yani nikiongea sana nasikia kuumia. Mama Agnes aliniombea mara ya kwanza, mara ya pili pasta akaniombea na hiyo kitu ikaisha na ikawa imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nilipoingia hapa nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida, sina amani, sina furaha, maombi hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikarudi nikamwambia pasta, pasta, sina amani, niombee, uniunganishe na mbingu. Aliponiombea nilisikia katika mwili wangu kama vile umepigwa na shoti. Hiyo kitu nilienda nyumbani ikiwa nasikia katika mwili wangu ikitiririka mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujua ni nini, kumbe ni Mungu alikuwa anafanya kazi. Nilipofika kwa nyumba ndio nikakuta kumbe ilikuwa ni breakthrough nimepata. Niliomba karibu nusu saa nikiwa nimebarikiwa na nimejengeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa na shida, hatuna pesa, hatuna lolote, nyumba tunadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikarudi, pasta niombee jamani, tuombee na mume wangu. Pasta akaomba, Mungu akafungua njia kupitia hii madhabahu na mambo yakawa mazuri mpaka saa hii nasikia amani, nasikia furaha katika Bwana. Kwa hivyo ninaposimama hapa namshuhudia Mungu aliye hai, mwenye uzima. Haleluya. Ya kwamba watumishi wa Mungu, endelea kusimama, Mungu azidi kuwabariki na kuwainua zaidi na zaidi, mbarikiwe.
Asifiwe. Jina yake Topista Nandutu. Topista Nandutu, natoka Uganda. Napenda Yesu na kuokoka. Na nakuja mtoto yangu hapa. Napenda Yesu na nashukuru na kanisa yuko na penda kufunga na maombi. Asante.
Karibu, karibu mama.
Asifiwe tena. Mi nimesimama tu ni kwa ajili ya kutoa shukrani kwa ajili ya madhabahu. Mi nikiingia kwa hii kanisa 2024 mwezi wa pili hapo, nilikuwa na shida yangu kwa nyumba, shida ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nilipoeleza nikapewa mwelekeo na nikafuatilia Na mambo yangu kwa nyumba yakaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. So ndoa yangu iliporudi sawa, sasa ndo nikaanza kufikiria sasa kuhusu kwetu. Maana ukiwa na wewe mwenyewe ukiwa huna amani, huwa huwezi fikiria jirani yako, si ndio? Lakini ukipata amani lako likiondoka, si ndio hata mwenzako akiwa na shida utajua basi hii shida hata kumbe inaweza kutatulika pia. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo hali sasa nikaja nikaanza kufikiria kwetu kwa familia yetu. Bwana asifiwe. Maana tulikuwa tumepitia hali ngumu, wazazi walikuja wakapita wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa ni bradhangu mkubwa ndo amesimama kama baba, na yeye ilikuja mpaka hali hiyo ilipoanza, babangu alivyokuwa mgonjwa kiasi cha kuwa hata haezi simama nasi, ikabidi aache class 4 ili aangalie maisha. Bwana Yesu asifiwe. Twamshukuru Mungu maana aliachilia neema juu yake akatubeba kama watoto wake. Alikuwa ndugu but alitubeba kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo hali nikaona hayo mambo, maana kulikuwa na delays. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa, ulikuwa nikipiga simu nyumbani, nikipiga mimi lazima nitaambiwa basi mtoto huyo alikuwa hivi, wifi yako alikuwa hivi, brother yako alikuwa hivi. Sasa nasikia ule uchungu, maana kama brother yangu anagonjeka na yeye ndo kama baba kwa hiyo familia, itakuwaje? Maana anatakikana kuna ndugu zangu wawili wako college, kuna wawili wako college, watatu wako college, wawili yeye anasimamia, alafu mwingine ndo ako na sponsors. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo hali ya kumia, nikaja nikakaa na babangu pasta, nikamuelezea, akanipatia mwelekeo, akaniambia basi hayo ni madhabahu, itabidi mje mfanye nini, mvunje. So nikaongea na sistangu, kwa sistangu ule mwingine alikuwa amemaliza shule, so amepata kazi hapo, nikamuelezea na yeye pia ni Mkristo, akaelewa. Tukatafuta fedha, kiwango ilipofika, nikaja nikaongea na mchungaji, tukapewa siku na tukaja. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuja tukavunja hapa madhabahu mwezi wa 11 last year. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwetu magonjwa kwa hiyo familia ilikuwa inazunguka, ilikuwa kama merry go round. Akipona huyu ni huyu, akipona huyu ni huyu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Brother yangu anang'ang'ana, lakini zile pesa zenye anapata zote zinaenda hosi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakitoka watoto sasa mifugo ndo inaingiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Duka nayo yake alikuwa na ni mwanabiashara, hiyo nayo hata ikawa haitoi kitu, mpaka ikawa hata ile moyo amepoteza ninio tumaini, hana amani tena, hata ameachana na hiyo duka. Sasa ni watoto anatuma kwa duka, yeye mwenyewe anabaki kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. So hayo mambo yakaniumiza, tukang'ang'ana, tukaja tukavunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo kuvunja madhabahu nimemwona Mungu akitenda makuu na ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Toka hiyo mwezi wa 11 hakuna siku nimepiga simu ama wamenipigia simu wakaniambia mtu fulani ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali huwa napiga mimi mwenyewe, namuuliza yule mwenye tulikuja sote tukashirikiana kwa hiyo hali ya kuvunja madhabahu, ninamuuliza vipi, unaonaje? Anasema siku hizi kuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Napigia wifi yangu namuuliza, wifi, siku hizi unaonaje? Anasema saa hii tuko sawa, maana hata wale hii ilikuwa kama anaitwa nani huyu mwenye wanga ana bat popo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo popo alikuwa anazunguka hapo kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka nyumba hii kwa bradhangu mdogo anaingia hii nyumba ya wasichana, akitoka huko anaingia nyumba ya watoto, aingie jikoni, aingie kwa nyumba ya bradhangu. Bwana Yesu asifiwe. Pale mahali kwenye wanga ndo mahali kwa baridi wanapenda kukaa, anaonekana hapo. Na akijaribu hivi kuuawa, wanga hawampati. Bwana Yesu asifiwe. But namshukuru Mungu maana hiyo siku tulivyokuja, hata kabla hatujaelezea pasta akatuelezea kile chenye ameona kwa familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilivyomuuliza sistangu, maana mimi sikai huko. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia basi ni kweli wanga kuna popo anapita, mostly anakaa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na after hapo nilipouliza huyo popo, akasema huyo popo siku hizi hatumuoni tena. Maana hiyo siku pasta alisema basi huyo mnyama huanga watu wanajaribu wanapiga hivi na ufagio, wakimlenga hivi wanamkosa, but mimi nimemlenga na nikamwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio ulikuwa mwanzo wa uzima Mwanzo wa kila jambo lote, yale yenye yalikuwa yanakwamakwama, yale yenye yalikuwa yanakuwa na delay. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni mwanzo mpya kwa familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kulikuwa na huyo sistangu mwenye alikuja, alikuwa na mipango yake ya kupata mwenza. Bwana Yesu asifiwe. But kwa hiyo hali yenye nilikuwa ninajua kwetu, nikamwambia before ufanye chochote umwambie hata brother yangu, but juu unajua brother yangu ukimwambia ataambia wale wazee. Bwana Yesu asifiwe. So wewe njoo mwanzo tushughulikie hapa, tuwe ukabidhi ninio mwanzo ninio tuweke kwa madhabahu, then uende umwambie. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mwezi wa 11 tukaja tukavunja madhabahu. Mwezi wa 12 tarehe 12 wale wazazi wa kule kwa bwanake wakakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakuja kujua nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoa chenye walikuwa wako nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, hiyo first time, hiyo ilikuwa step ya kwanza, nilimuona Mungu. Maana after wamemaliza, sistangu tayari yeye akanipigia simu. Wamekuja, lakini akimpaka pasta wangu, mama pasta wangu, maana alikuwa hapa. Mama pasta wangu akaniambia, "Hey, Patience, wewe haya ni maombi ama ilikuwa nini?" Akamuuliza kwa nini. Akasema, mimi nimeshuhudia jambo, nimekuwa nikihudhuria mambo kama haya kwa muda, lakini sasa sijawahi ona hivi venye nimeona hapa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo yameenda vizuri, wameelewana vizuri na wakatoa kiwango chenye hata yani sikuwa natarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kama akasema kama ni maombi basi zuia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Aliponiambia hivyo nikasema hajui kwenye hiyo neema imetokea. Bwana Yesu asifiwe. O, na kulikuwa pia kuna brother yangu third born, juu mimi ni fourth born. Huyo third born alikuwa hajaoa na alikuwa hata venye tulikuwa tunamuona ni kama hata hayuko katika hiyo anga. Bwana Yesu asifiwe. But namshukuru Mungu, hiyo Disemba after hiyo kuvunja madhabahu ako na bibi saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu na hayo mengine, maana saa zingine wakipiga simu wanasema mifugo imeamuka, sijui kondoo mbili zimekufa, sijui nini, sijui nini. Anasema sijui ni mama na baba wanasema mnataka kuondoa harusi na hata sisi hatujajulisha. Nikasema, nikamwambia hayo ni maroho, toka lini watu wakufa wakaona yenye yako huku? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina furaha kubwa, maana toka niingie hapa ninamuona Mungu. Maana mimi kwa ndoa yangu 2021, 2022, 2023 hakuna mwaka wenye nilikosa kurudi kwetu kwa sababu ya vita kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka 2024 nikanyage hapa, sijawahi enda. Sijawahi enda kwa sababu ya vita. Hata nikienda huko nimeenda kuwasalimia na kurudi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So na kwa sababu ya hiyo, hii wiki ijayo sasa tarehe 11 ndo itakuwa harusi ya sistangu. Kwa hivyo next Sunday hamtaniona. Si msikose kuniona mkasema natoroka mchango. Siwezi toroka mchango mimi, maana najua Mungu alinileta kwa hii madhabahu na kusudi lake. Amen. Alinileta hapa yangu yajibiwe na hata kazi yake nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata msiponiona, lakini kwa mchango lazima nisimame. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo, Mungu awabariki.
Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja wao wa kumtolea huu Mungu shukrani kwa yale mambo anayonitendea katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu sana kwa kunipa nguvu hii mpya ya kusimama tena nikiwa ni mzima katika kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa wamevunjwa moyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa naja hapa mwili lakini roho iko huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru sana kwa vile wazazi wangu walisimama nami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kunishauri nikashika mashauri yao, ndio maanake hata leo nimesimama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo wiki yenye imeisha ambayo imeisha leo, nikawa niko katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namuuliza Mungu kama kuna mahali kwenye nilikuwa nimekukosea, naomba unisamee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika yale maombi, ile siku ya kwanza nilipokuwa katika yale maombi, ilikuwa Monday, nilikuwa pale kazini. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia sauti, nikaletewa kitabu fulani katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Nitajisomea mwenyewe. Lakini mstari wenye niliushika mimi kwa akili yangu ni mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi kama vile baba na mwanawe ampendezaye. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kilinitia moyo sana. Nilipokuja hapa Friday kwa mafundisho nilikuwa na nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia mahubiri niliposikia dada anaendelea kuhubiri, pia nikasikia tena kutoa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia nakutia moyo. Ulikosa mafundisho, mama unaongea zidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaendelea kufanya kazi ya Mungu. Haya machache, Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi ni mmoja wapo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambao wamenitoa. Amen. Namshukuru Mungu. Ni juzi tu siku ya Ijumaa nilikuja kwa mafundisho, yalikuwa mazuri, yalinibariki, yalinitoa mahali katika kiwango cha imani. Amen. Namshukuru Mwenyezi Mungu maana mahali anaponitoa ni mbali. Ningekuwa mwanadamu sijui leo ningekuwa wapi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuja na dadangu juzi siku ya Ijumaa, alikuwa hasikii vizuri, alikuwa haoni kwa muda mrefu sana. Alinipigia simu lakini nilisimama na yeye kwa maombi. Nikamwambia usijali, yule Mungu ninayemwabudu hata wewe atakutendea. Amen. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilichukua hatua nikamtumia fare na akafika hapa, tukashiriki pamoja na yeye katika mafundisho, na baada ya ibada nikaenda kwa mtumishi wa Mungu nikamwelezea, na akaniambia, mwanangu usijali, dadako atapona na atakuwa salama. Alienda nyumbani, nilibaki hapa mpaka saa 12 nikamsubiri mtumishi wa Mungu. Dadangu akaja akafanyiwa deliverance, akaombewa, na after hapo akawa anaona. Alikuwa haoni kabisa, kiasi ya kuwa ilikuwa moyo wangu hauna amani. Yeye ni mama wa watoto watatu, lakini bado ni wadogo. Nashangaa mbona ni nani atakayewasimamia kuwalea hao watoto kama yeye yuko hivi? Amen. Ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa imenivunja moyo, lakini nashukuru Mungu. Mahali popote alipo nilikuwa natarajia tuwe tena katika haya maombi, tuje tushiriki katika siku ya leo, lakini hakuweza. Maana tulipotoka hapa tukifika nyumbani, alipigiwa simu na mume wake akaambiwa aende nyumbani. Najua walikuwa wanajua walichomfanya, ndiposa wakampigia simu, maana wanajua tayari vitu zao zimeshaharibiwa. Amen. Lakini namshukuru Mungu kwa huo uponyaji. Alitoka mahali hapa akiwa anaona, alikuja akiwa haoni, alishiriki damu ya Yesu hapa, na hata kabla alikuwa afanyiwe hayo maombi, yeye tayari alikuwa amepata uponyaji. Amen. Na ni hayo, na Mungu awabariki.